Kwa muda mrefu sasa, wakaazi wa eneo la Kenol na Kabati katika kaunti ya Murang'a wamekuwa wakitegemea maji ya visima kukata kiu kwani hawajapokea maji safi ya kunywa. Lakini sasa, serikali kuu kwa ushirikiano na shirika la usambazaji maji la Murang'a South Water and Sanitation Company imeanzisha mradi utakaowawezesha wakazi hao kupata maji safi ya kunywa.
The project that we are seeing today is called the Kenol Makutano Project, and it has three components. The one component is to give water to the people in Kangari, the other one is to give water to the people in Kenol, and the other component is to give sewerage to the people of Kenol.
Kulingana na mkurugenzi mkuu wa shirika la Mawasco Mary Nyanga, mradi huu umekamilika kwa asilimia 40 na unatarajiwa kukamilika mwaka ujao.
These projects, mostly they are bringing water to the towns that are developing at a very big rate, including even the industrialization. A number of industries are coming up, and these industries cannot sustain themselves, they cannot operate well without water. So we are considering that aspect of industrialization as well as even the domestic needs that will come with that. Because with the industrialization, these areas also will have residents who will require this water. So that's why most of these projects are actually geared towards bringing water to the upcoming towns, Kenol being the major one, and this project is purposely to bring water to Kenol.
Wakazi hao waliojawa na furaha wamesema kwamba wamekuwa wakilazimika kununua maji kutoka kwa matapeli waliokuwa wakiwalipisha gharama ya juu.
We have been given promises time and again that Kigumo and entire Murang'a will be rescued from the water problem. Right now, we can see pipeline ongoing from Kinyona to Mairi, going downwards to Kandara, going downwards Kigumo, Muthithi to Kenol. The project is called Makutano Water and Sewerage Project. So what will happen? The project is, the main aim is to give the residents of Kenol water and the surrounding areas.
Dennis Mwendwa, Undugu TV.